Yes, uhali gani mwanamichezo, uhali gani mtazamaji wa Mashwishwi TV, ni siku nyingine tena, karibu sana, nikukaribishe, nikwambie karibu uweze kuungana na familia hii kubwa yenye maelfu ya watu ambao wametuamini na kutupa macho pamoja na masikio yao ili kusudi tuweze kuwatumikia kwa kuwapasha habari mbalimbali za kimichezo. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, nikwambie tu bado hujachelewa, endelea kutufuatilia kwa kubonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama kengele. Cha kufanya, chukua simu yako, chukua laptop, chukua tablet, alafu ingia YouTube, search Mashwishwi TV, itakuja hapo, bonyeza button ya subscribe na kisha bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. E bwana, siku ya jana kulikuwa na mechi kubwa ya Simba dhidi ya Al Ahly ambapo ni mechi ambayo ilisubiriwa kwa muda mrefu zaidi katika soka la Tanzania, tena ikiwa ni sehemu ya ufunguzi wa mashindano haya makubwa ya African Football League. Lakini pia siku ya jana Simba wameweza kuweka historia na kuandika historia ya vitu vingi zaidi na zaidi katika soka hili la Tanzania. Yes. Lakini baada ya mechi siku ya jana, rais wa FIFA Gianni Infantino pamoja na mkuu wa maendeleo ya mpira wa miguu duniani wa FIFA na kocha zamani wa Arsenal Arsene Wenger wamekutana na wachezaji wa benchi la ufundi kuwapongeza kwa mchezo wenye viwango vya African Football League, huku kukiwa na picha za ukumbusho zikiwa zimepigwa ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo vya Simba Sport Club kukiwa na viongozi mbalimbali. Hapa kwenye picha namuona rais wa TFF Wallace Karia, lakini Gianni Infantino CEO, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni Salim Try Again pamoja na wachezaji wengine Robertinho wakiwa wameshikana hapa na Gianni Infantino pamoja na Arsene Wenger, lakini pia Shaban Chilunda, Mohamed Hussein, Zimbwe Junior pamoja na benchi lote la ufundi Saido Ntibazonkiza kwa nyuma hapo, kina Chama na kina Inonga wote wako hapo kwenye picha wakionekana kwa uzuri kabisa huku wakifurahia kwa kile ambacho kimefanyika hapa. Ni picha za ukumbusho ambazo zitaweka kumbukumbu kwenye maisha ya wachezaji wengi wa Simba hapa Tanzania kukutana na kocha mkongwe gwiji wa soka kutoka kule Uingereza Arsene Wenger ambaye ni kocha wa muda mrefu zaidi kwenye kikosi cha Arsenal, the Gunners hawa. Watu wengi walikuwa wakiwishi kuonana naye na walikuwa wakimuona kwenye television tu, lakini hawakuwahi kupata nafasi ya kuweza kukutana na mzee Arsene Wenger. Lakini pia namuona Fabrice Ngoma ambaye siku ya jana alikuwa na performance nzuri zaidi, lakini Sadio Kanouté ambaye alifunga goli la pili, huenda lingekuwa la ushindi kama lile goli lingine lisingeweza kurudishwa mapema. Lakini pia Aishi Manula alikuwa ni sehemu ya kikosi japo hakupata nafasi ya kucheza jana, huenda labda kutokana na fitness yake bado haijaimarika na anaendelea kujiimarisha zaidi na zaidi. Bwana, asante sana kwa kuwa na sisi. Hii ni Sport Zone ya Mashwishwi TV, sehemu ambapo tunakutana kwa ajili ya kuweza kuzungumza habari mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa.